Kama unataka kuwa among the top earners duniani, basi anza kuzoea kufanya sales. Hata kama una ile wanasema full time job, tafuta sales company ambayo unaweza ukafanya kama affiliate, anza kuifanya ukiwa kazini. Hebu msikilize Daniel G.
Work full time, but any chance you get inside of life, learn how to work your freaking dreams part time and learn how to sell part time until it becomes a reality. Commissions, it equals freedom. And when you accept a salary, I just want to let you know this. You capped your work ethic, you capped your creativity, and you capped your freaking dream. You're gonna work regardless. It's just what vehicle you want to produce and work in. That's it. And I choose sales.
Najua unasema yani mimi niache kufanya hii permanent job. Sijasema uache kufanya permanent job. Nachosema na kushauri kufanya sales, especially zile sales ambazo unapata commission. At the same time unasema yani mimi nikawe recruiter. Matajiri wakubwa duniani wanafanya recruitment. Embu msikilize tena Daniel G.
You will always be recruiting inside of life, okay? Because some people are like, "Oh, but you're working a scam." Okay, think of Uber. The owner of Uber, he's a recruiter. He doesn't drive the car. Siri, how many people drive Uber? 7.1 million drivers. He's recruited 7.1 million people to drive cars. Siri, how many McDonald's franchises are there in the world? 36,000 McDonald's franchises in the world. He's recruited 36,000 people to open up a McDonald's franchise. Jeff Bezos, owner of Amazon, he doesn't write books and sell books. Gets other people to write books and sell books and he makes money. You get other people to open up and you make a commission. Top people in the world learn how to recruit other business owners. That's it.
Najua unasema sasa hao wameanzisha biashara zao, kwa wenyewe wanapata commission kwa wale watu walio join kwenye biashara zao, kwa hiyo wakifanya wale wenyewe wanapata a certain percent. It's the same way kwenye affiliate marketing. It's the same way kwenye retail sales commission. You build your team and you earn commission from them. So kama unasubiria mpaka ustaafu ndio uweze kuanza kufanya commission sale, then you'll be totally wrong. Anza sasa wakati uko kazini, wakati bado una kipato, hakita kustress. Ukisubiri ustaafu au uwepewe redundancy ndio uanze kufanya, you'll be stressed. Utaona affiliate marketing au sales commission ni biashara ngumu sana. Nikisema hivi simaanishi kwamba ni rahisi. Hapana, unapokuwa una kipato tayari, hii ikawa kama side hustle, it's easy. Kwa wale ambao wako interested kufanya sales commission au affiliate market, drop in my inbox, let me know. Nina opportunity mbili ambazo unaweza ukachagua mmoja ya kufanya.